Tusomee Luka 12 anza mstari wa 13.
Read for us Luke 12, start from 13.
Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?" Akawaambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo." Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi vilivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
And one of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. And he said unto him, Man, who made me a judge or a divider over you? And he said unto them, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. And he spake a parable unto them, saying, The ground of a certain rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, What shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. And he said, This will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods. And I will say to my soul, Thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then who shall these things be which thou hast provided? So is he that layeth up treasure for himself and is not rich toward God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni roho hii iko mpaka leo,
This is a spirit. It's there even today.
ndio maana inazuia baraka nyingi na kufanikiwa kwingi.
That's why it's hindering so many blessings and a lot of prosperity hindering.
Amevuna mashamba yake yamejaa mavuno mengi mengi, amejaza ghala ambazo anajaza kila miaka yote,
He had harvested, his ground was full of, he had filled the barns he normally fills every year.
mavuno yamejaa mpaka hana pa kuweka.
The harvest was full, he didn't have any place more.
Badala ya ngaa atawanye kwa majirani, njoni majirani,
At least to scatter the neighbors and calling them.
afae wanyonge.
And benefit the needy.
Akasema hapana, nitavunja ghala zangu zote, zijenge upya,
He says, no, I'll break down all my barns and construct greater ones
niweke kila kitu changu ndani hapa, niambie nafsi yangu, keti ule unywe, maana umejiwekea na nafaka ya kutosha.
and keep all I own in there and tell my soul, sit down, eat and drink, because you've had yourself good enough harvest.
Siku huo Mungu akamjia akamwambia, wanataka roho yako,
That night God came unto him and told him, I require your soul,
na alivyo navyo vitakuwa vya nani?
and all you possess, to whom will it belong to?
Mtu ambaye yuko kweli lakini hajitajirishi kwa Bwana.
One who is there truly, not enriching himself in the Lord.
Ni roho inaitwa ya choyo ya umaskini.
This is a spirit of meanness and poverty.
Nilikuwa nayo mimi na huwa nawashuhudia kila siku.
I heard it personally, and I normally tell you every day.
Nikipata kilo ya maharagwe nimefanyia budget
Once I get a kg of beans, then I budget for it straight away.
tayari, naona wiki itaisha bila kukopa.
Already I see the week is done without borrowing anything.
Lakini nikawa na dada ndani ya nyumba ambaye yeye ameokolewa.
But I had my wife who was saved.
Na Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja.
And the Bible says better two than one.
Mwingine akianguka mwingine atainua mwenzake.
When one falls, the other one will raise him up.
Yeye akiona kitu anasikia atoe.
When she has something she feels like sharing out, her joy is to benefit someone else.
Furaha yake ni afai mwingine. Mimi nina roho ya umasikini.
I have a spirit of poverty with me.
Maana nilimdharau baba kwamba ana ukarimu.
Because I despise my father.
Baba alikuwa na ukarimu mwingi.
My father was very kind.
Akifanikiwa furaha yake ni afae majirani.
When he prospers, his joy was to benefit the neighbors.
Mimi nikamuita anajipendekeza.
I said he's pretending to people.
Ajipendekeza.
He's pretending and seeking favor.
Na yeye kwa kufanya hivyo alikuwa hapungukiwi.
And through doing so, he never lacked.
Anafanikiwa, ni mashambani, mikorosho yake.
He prospered in the fields, his cashew nuts.
Kumbe siri ni kujitajirisha kwa Bwana.
Yet the secret is enriching yourself in the Lord.
Yeye alikuwa anajitajirisha kwa Mungu kwa kufaa wa majirani na wengine.
He was enriching himself to God, benefit the neighbors and everybody around.
Na nawashuhudia nilikuwa hivyo mimi hapa.
And I tell you, I was that way right here.
Ile nusu kilo au kilo moja ile, mwenzangu anasema nitapeleka.
The half kg or the 1 kg, my partner says, I'll share out.
Na pale anapopeleka ndipo tunapoombewa na
And whatever she's taking, that's where we are prayed for.
napeleka nusu kwa mwanzilishi.
I'm taking a half kg to the founder.
Nina roho ya umasikini, umasikini wa laana.
I had a spirit of poverty. Poverty full of curses.
Inaniambia hapo kuna vingi hapo, ya nini sipeleke nusu?
He tells me in that home there's a lot there.
Roho ya umasikini ya laana kabisa.
Spirit of poverty.
Inaniambia pale kuna vingi pale.
He tells me in that home there's a lot there.
Sasa hii nusu yako ina kazi gani?
Now you have half kg, what will it mean to that home?
Basi nitainua na nianze historia.
So I'll bring a narrative here.
Nimwambie mimi nimekuwa kanisani,
I tell her I was in church.
nimeona ndugu amebeba nusu gunia anapeleka kwa mama mwanzilishi
I've seen a brother carrying half bag taken to the founder at Gate A.
pale gate A. Na zamani hizo kulikuwa na kamlima kakali hapa,
In the past, we had kind of a hill down here.
ameanguka nayo nusu gunia
Now he has fallen down the half bag of beans.
hata ikamwagika. Ni nini?
In fact, it poured down. What is it?
Ilikuwa ni maharagwe.
It was beans.
Wandugu wametoka Kisii wapi Bungoma.
Brethren have come from Kisii and other places.
Lengo na mhubiria
I was preaching to her
hii nusu aone basi kama nitapeleka nusu ina maana gani?
that she feels there's no need to take this.
Kama kumeenda nusu gunia,
If a half bag has gone to the founder,
hii nusu kilo ina kazi gani?
now half kg for what reason then?
Ili kitu hicho asiende nacho.
Lest she goes without half kg of the beans.
Basi yeye atafanya kazi zake, hata nifanane kwamba mimi nimefaulu, injili yangu imeokoka.
So she'll go ahead with her errands and sound like my gospel has been received.
Baada ya yote anasema naenda sasa.
After all, she says, I'm going where else?
Wapi tena? Si nimekwambia?
I told you. Really.
Na akifanya hivyo, akirudi anasema mama mwanzishi ameshukuru, amesema Mungu awabariki sana sana sana.
And once she does that, when she comes back, she says, the founder mother has said, you be blessed so much.
Hata hakusema rudi nayo angaa mkakule nini, najua mwenye shibe.
Didn't she say at least to come back with the beans and eat?
Maana mara tumeenda huko, tumeenda kuomba.
Because at times you go there and borrow from the founder.
Naye haregeshi.
And she doesn't bring back.
Anajua hivi hawa wanajifunza njia ya kubarikiwa.
She knows these people are learning the way to be blessed in life.
Hasemi rudi nayo,
She doesn't say, go back with it.
anashukuru Mungu.
She thanks God.
Anajua wameanza njia ya kubarikiwa.
She knows they've found a way to be blessed.
Kesho watakuwa navyo vya kuwafaa.
Tomorrow they'll have their own to benefit themselves.
Roho hiyo iko.
That spirit is there too.
Ndio inafanya dunia inakauka hii.
That's what makes the world to be devastated.
Haleluya. Ndio itafanya mvua uone hazinyeshi za kufanikisha sasa.
Hallelujah. That's what will stop the rains.
Maana kila mmoja mawazo yake ni afanikiwe, awe na akiba ya wanawe na wajukuu wake.
Because everybody is thinking of prosperity and have a saving for his children and his grandchildren.
Lakini hana nia angaa nifae jirani.
But at least something to benefit the neighbor.
Na anaona tayari ikiwa ukipata shilingi yako ni wewe tu umefunga bindoni gii.
And he sees you with your shilling, you tithe for yourself.
Hamna zaka ndani, hamna shukurani.
There's no tithe, thanksgiving.
Unafanya kujaribu tu.
You are just trying something to do.
Basi utaishi mkavu kila siku.
So you live dry every day.
Ndio bwana huyu amevuna mahindi, amevuna nafaka, lakini hana kupenda Mungu ndani mwake.
That's why this man here had harvested maize, had harvested the produce, but he didn't love brethren.
Akasema nitavunja ghala zangu nizijenge upya
He said, I'll break my barns and construct them afresh and keep my produce and tell my soul, sit down, eat, drink, and merry.
na niweke nafaka zangu, niambie nafsi yangu, kaa ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako.
But God told him, foolish you are. This night I require your soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake utaona njia zako sasa zinapeperushwa na Mungu.
That means you'll see your ways not ordered.
Njia zako zinapeperushwa.
Your ways not ordered by the Lord.
Zinapeperushwa.
Not ordered.
Pale palipo na moyo wako unaona kufanikiwa, unaona panaharibika.
Where you treasure so much will be destroyed.
Maana Mungu haoni unapofanikiwa, unakujitajirisha kwake.
Because God doesn't see whenever you prosper, you at least enrich yourself in Him.
Unakujitajirisha kwake.
You enrich yourself in Him.
Chako ni chako.
Yours just belongs to you.
Hamuna fungu la Mungu ndani.
There's no fault for God in your harvest.
Hamuna dada jirani ndani.
There's nothing like a neighbor at least sharing something out.
Hamuna kanisa la jengwa angaa nipeleke mfuko wa simiti.
At least something for the church constructed, you take a bag of cement there.
Kila saa wajisikia wewe ndio wakupewa.
Every time you feel you should be provided for.
Na Na Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea.
And the Bible says, it's better giving out than receiving.
Ujaliwe moyoni mwako
Be enabled in your heart
roho ya kujitajirisha kwa Bwana.
a spirit to enrich yourself in the Lord.